Hata kama mimi si Mjaluo. Baba ako na watoto aina tatu venye mi najua, lakini wenye naweza zungumzia ni watoto aina mbili. Kuna wale watoto wenye baba amezaa biologically, na kuna wale watoto wenye baba amezaa spiritually kama mimi. Raila will make very tough decisions, ndugu zangu. Decisions zenye zilienda against the constitution of ODM. Decisions zenye zilienda against the desires ya wana ODM wote Kenya mzima. Raila will make decision kama Yesu aliponya siku ya Sabato na sheria ya Wayahudi haikukubali. But spiritually, you live in us as Jesus lived in his disciples. We'll maintain your law, Raila. We'll fight for what we said. We will die for the right of this nation.
Matunda.
Matunda TV.
Yeah, so guys, welcome again to Matunda TV. This is your host JLM Matunda, and if it is the first time that you're just joining us, please make sure umesubscribe hapo, umelike na umeweza kushare this video, okay? So leo tuko karibu hapa hivi kufanya a very interesting conversation hapa hivi na mtu wetu Okada Man again, okay? Na unajua kuna vitu zimefanyika hapa mingi manze, tumeweza kupoteza an icon in Kenya jamani, Mr. Raila Amolo Odinga, okay? So unajua Okada Man nimemleta hapa because he is a very staunch supporter manze wa Raila Amolo Odinga for so long, unaona? Na nimesikia ilikuwa imempata vibaya sana mpaka aliweza kulia hapa nje jamani, he was in mourning mode, okay? Na kama mnataka kumuona hapo hivyo place alikuwa mourning mode, muende kwa Standard Digital jamani, aliweza kuchukuliwa pale kama anaweza kububujikwa jamani na machozi jamani, mpaka pale Al Jazeera mazee, Okada Man aliweza kuonekana pale amebubujikwa na machozi kabisa jamani, unaona ameweza kupoteza mtu wangu, an icon mtu wangu, na pia mtu ambaye ameweza kusupport for so long jamani kwa maisha yake mtu wangu, okay? So niko na yeye kwa studio saizi na we are going to have a conversation jamani, atuambie maybe hii kitu imeweza kumuaffect style gani, okay? So let's meet in the next segment jamani ya hii show, okay, tukiweza kumuuliza haya maswali. Thank you very much. So Okada Man manze, pole sana mtu wangu, najua unapitia wakati mgumu sana jamani, kuweza kupoteza baba mtu wangu Raila Amolo Odinga na pamoja pia na watu wengine pale ambao walikuwa supporters wake wakubwa jamani. So mtu wangu, maybe unaweza sema nini, how are you feeling tukiendelea mbele?
Kitu ya kwanza naweza sema, kwanza naomba tu nipatie sekondi moja nipige magoti chini kwa heshima ya baba, lakini si ati naheshimu naabudu baba, ninapiga tu heshima juu hata ukienda mbele ya mfalme lazima upige magoti. Na ile heshima yenye nilikuwa nayo kwa Raila Amolo Odinga, Jakom, baba, naomba uniruhusu tu hata kama ni sekundi 3 nipige magoti kwa heshima ya baba, ndio turudi kwa hiyo discussion juu in the physical world Raila Amolo Odinga amenisaidia sana, so ili kumheshimu mimi sitasimama, lakini nikipiga magoti si ati naabudu baba, lakini mimi naona hakuna heshima ingine yenye naweza pea baba isipokuwa nipige tu magoti kwa heshima ya kumheshimu baba. Asante ndugu yangu.
Sitakudanganya ndugu yangu, hii ni wakati mgumu sana kwa maisha yangu. Siwezi kudanganya, siwezi jua hatima yangu itakuwa gani kuanzia wakati wenye baba atazikwa. Mimi ni mtu mwenye nimeenjoy maisha juu ya baba, hata kama mimi si Mjaluo, kwa sababu nimeshare majina ya baba. Mahali popote napita mimi naitangwa Jaluo. Juu baba anakuanga Mjaluo na anakuanga na spirit, so wanasemanga hiyo spirit ya baba ni Mjaluo, so mimi nakuanga na spirit ya Wajaluo hata kama mimi si Mjaluo. Enyewe mimi nimeumia na mimi sitawadanganya, nimeumia. Mimi ni diehard wa baba, na mimi nikijua baba, nilijua baba 2005. Na nikijua baba nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa bado nasoma. Nikijua baba Oparanya ndiye alikuwa MP wa Butere na Wycliffe Osundu alikuwa MP wa Mumias. Kwetu ni South Wanga. Nilijua baba akikuja Matungu pale kulikuwa na harambee kwa msikiti ya chungwa na ndizi. Nikianza kuongea uhusiano wangu na baba na mahali baba amenitoa, hata handshake ya baba na Uhuru ilinisaidia sana. So mimi ni raia, hata kama siko kwa siasa, niko kwa ground. Lakini Raila amenisaidia sana. Hiyo jina tu nikipita mahali naitwa Jaluo imenisaidia sana. Sasa sijui nitakuwa naitwa aje, na mimi sikuwangi Mjaluo. So mi baba ni kaa ndugu yangu. Mi ni mtoto wa baba na hakuna mwenye anaweza pinga. Baba ako na watoto aina tatu venye mi najua, lakini wenye naweza zungumzia ni watoto aina mbili. Kuna wale watoto wenye baba amezaa biologically, na kuna wale watoto wenye baba amezaa spiritually kama mimi. I'm a political spiritual son of Raila Amolo Odinga. Raila has been my political Jesus. Raila has been my political Jesus. And in the whole history of Kenya, hata haikuwa na political Jesus like Raila Amolo Odinga. And if there is someone else to prove me wrong that Raila hajakuwa political Jesus, even the president mwenye mnaita Uhuru Ruto, mi niko na enough evidence and even God can prove kwamba Raila amekuwa political father wangu. And Raila has been a political Jesus. Raila will make very tough decisions, ndugu zangu. Decisions zenye zilienda against the constitution of ODM. Decisions zenye zilienda against the desires ya wana ODM wote Kenya mzima. Raila will make decision kama Yesu. Aliponya siku ya Sabato na sheria ya Wayahudi haikukubali. Raila alikubali kumake handshake na watu wenye walimuibia. We have lost an icon. Tumepoteza ndugu yangu sana. Tusiongelee kuhusu Raila. Nikianza kuongea kuhusu Raila nimekuambia I have lost the Jesus, my political Jesus. Juu Raila decision zake zilikuwa zinaenda against the constitution, lakini zilikuwa zina preserve body. Let me use the last example, or let me just give you three examples, kwa sababu Mungu anakuanga in three. 2007 Raila aliibiwa kura without doubt. Watu wenye walikuwa wanakufa, Raila aliaccept kukaa chini na Mheshimiwa Kibaki, na hata Kibaki alimruka despite yeye ndiye alimuendorse Kibaki. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta the same.
But at least Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mtu alikuwa na reason. Alireason na baba yetu, our political father, one and only in the whole universe, mwenye Kenya hawataiona na hawataisikia. Raila Amolo Odinga, Unyalego, Wuod Siaya, ay, Jaluo, baba, siamini ulienda. Kama sio Raila Amolo Odinga mimi singesoma. 2007 baba na Kibaki walileta free primary education. Nilisoma juu ya free primary education. Kama si baba, I was unable even to speak the kind of English I am speaking. Kama si baba, devolution haingeenda kwa ground. I'm talking of the issues ya 2005, leave alone 2000. So mi niliingia ODM 2005 nikiwa na ile poem ilikuwa inaitwa Eshifusi, ikimaanisha corruption, na nikasupport baba, lakini baba ameenda. Sitaki kuongea maneno mingi ya baba, isipokuwa kitu moja nataka kuambia watu ni hii: baba hajakufa, mwili ya baba ndiye haiwezi fanya kazi, but the spirit of baba is in us. Hii ni jezi ya Federal Confederation. Baba alifanya mkutano na wachezaji wa timu ya taifa mara ya mwisho. Ndio maana nimeamua kuvaa hii timu hata kama niko sponsored na Odibet. Na si advertise Odibet. Juu baba last sitting ya kitaifa alifanya na wachezaji wa Harambee Stars. Na mimi jezi yenye niko nayo ni ya Odibet. Baba is more than a hero. Ndio maana nataka kuambia Wakenya, hata kama mtu aliwekea baba sumu, hata kama baba alikataa treatment, tukubali matakwa ya Mungu, kwa sababu Mungu Yesu wakati alisimamishwa mbele ya Herode aliambia Herode, wewe hauna mashtaka mbele yangu, lakini mwenye amenileta kwako, mwenye amenileta kwako ndiye amebeba mzigo. Yesu aliambia Herode, wakati Herode aliambia Yesu, ninaweza kukusaidia. Na najua familia ya Odinga, na kwanza dada yangu Winnie mwenye alisema baba alikufa kwa mikono yake, walisikia uchungu sana. Lakini baba tumwachilie aende juu Mungu amekubali. Baba amejaribu kuuliwa mara mingi na kufa, lakini juu sahi baba Mungu amekubali, wacha tuache baba aende. Isipokuwa kitu ingine nawaambia, Yesu aliambia wanafunzi wake mara ya mwisho, na hii ni onyo napatia kwa wanasiasa wa Kenya, asiwa mheshimiwa rais wa taifa wa Kenya, Mheshimiwa Samoei Ruto, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Martha Koome, Amiri Jeshi Mkuu, komanda wa jeshi, idara zote zenye zinapigania haki ya binadamu. Baba alipigania Kenya na alivunja sheria mahali ilistahili kwa ajili ya maisha ya Kenya. Na sheria ya Mungu inasema ya kwamba Mungu anataka watu wote waokolewe kwa kujua ukweli. Wakati watu walikuwa wanakufa, baba hakutaka wakufe, alitaka wakae kwa meza waongee ili wajue ukweli. Wakati watu walichinjana, hata ya mwisho, wakati walitaka kupindua serikali, baba kwa roho ya Mungu alitaka amani ikuwe, hakutaka watu wakufe. Baba amehubiria amani ya Kenya. Hakuna hata ule mtu mwenye aliita baba mganga. Baba amekaa na yeye, wamekula na yeye meza moja. Hata ule mtu mwenye aliita baba mchawi, baba amekula na yeye sahani moja. Hata ule mtu mwenye alisema mwizi, mtu wa vitendawili, baba alikula na yeye sahani moja. Lakini kitu ya mwisho, Yesu aliambia wanafunzi wake hivi, Na ninaambia wanachama wa ODM, hata Ruto wewe ni mwanachama wa ODM, hata Uhuru wewe ni mwanachama wa ODM, hata Kalonzo wewe ni mwanachama wa ODM. Wote mmefanya kazi na baba, mhakikishe ODM imesimama. Kitu ya mwisho naambia wanachama wa ODM, baba alipigania Kenya, hakupigania ukabila. And I can prove that kwa sababu the last son of Baba Junior ameoa Mkikuyu. There is no tribalism. Tupiganie spirit ya baba. Na nikianza kuongea maneno ya Raila, tangu nimjue 2005 Matungu, kwa ile msikiti ya Matungu nikiimba shairi ya chungwa na ndizi, nimekuambia baba ndiye amefanya nisome. So sitaki niongelee maneno ya baba kwa sasa hivi, wacha tuzike baba. But nawaambia Yesu alisema kama mbegu haijakufa haiwezi mbegu zingine. Na tulijua lazima siku moja baba atakufa ndio tuzaliwe. Tutapigania haki yenye baba alipigania. Tuko tayari kupoteza damu kwa sababu ya haki, lakini Kenya isimame. Mimi ni Mluhya, si Mjaluo, lakini mimi niko na spirit ya baba. Ndio maana nikitembea naitwa Jaluo. Hata Uhuru ako na spirit ya baba, ndio maana anaita baba brother, kwa sababu they have the same DNA. Hata Ruto uko na spirit ya baba. That is why wenye wako na spirit ya baba, they have the DNA of baba and they have to inherit what baba said. And baba said Kenya is great than anything else. And for that reason, nataka kuishi baba Raila Amolo Odinga. Famous name alikuwa anaitwa Jaluo ama son of Odinga, last respect. Na last respect ni maombi yangu, na sitaomba maneno yangu, nitaomba maneno ya kitabu ya mwisho ndani ya Biblia, kwa sababu baba leo ni siku yake ya mwisho. Revelation chapter 4. From him who loves us, Raila, and he has given us peace, and from Jesus Christ, the faithful witness and the firstborn from all the dead, and the king of the rulers of all the world. May his peace be with you. Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, you have died physically, but spiritually you live in us as Jesus lived in his disciples. We'll maintain your law, Raila. We'll fight for what we said. We will die for the right of this nation. Rest in peace, Baba, and your spirit lives in us. Rest in peace, Aguas.